Umeona bwana. Kwa hiyo hapa mimi naishi na mdogo wangu. Naishi na mdogo wangu, sema mdogo wangu mwenyewe mzururaji kweli, sema si unajua. Naye ni mtu mzima, kwa hiyo siwezi kumlimit na nini, si unajua. Yes, kikubwa anazingatiaga mida mizuri ya kurudi. Unajua mtu akiwa hata kama anazurura, lakini kama anarudi kwa wakati nyumbani, yes, unaona fresh, unajua.
Mmejipanga pazuri.
Na hapa yenyewe maisha tu, kwa sababu kuna mambo fulani yalitokea. Kiukweli nilikuwa niko vizuri zaidi hata ya hapa. Ila sema kuna mambo yameingiliana hapa katikati, nikashindwa kabisa, yani kuna ni kutunza pesa, kuna majanga yalitokea nyumbani, bi mkubwa na nini. Na ndio maana hata udogo yani nimemtoa kijijini nimemleta hapa kwa sababu ya alikuwa na majanga pia. Ushaona?
Yaani kwa watoto wa kiume afu wakawa na maisha kama haya, hujua ni mara chache sana. Yaani wengi wanakuwa wamejipanga hivi, ana mke ameoa nini, lakini nyie ndio kwanza masela afu mna maendeleo namna hii, una akili.
Kawaida. Hivi mbona takataka hizi? Hizi takataka hizi hapa, hizi hii seti ya tatu hii. Nilileta mara ya kwanza vilikuwa vyeusi hapa, nikatoa, nikaleta nyekundu fulani hivi zina mchanganyiko wa nyeupe, sema sasa zikachafuka chafuka pia nikatoa, ndo nimechukua hii hapa. Hii ni mpya kabisa.
Oh.
Yaani ni mpya na hii yenyewe naitumia tumia tu badala ya muda kadhaa naitoa. Si unajua inatakiwa nyumba ibadilike badilike. Vitu vipya, si unajua? Yes. Kwa hiyo yani ni issue ambayo
Sasa hizi
Salama.
kaka.
kama kawa.
Ah, kama naona umepata ugeni bwana.
Hey, bwana ugeni. Alafu sija nani haujamjua huyu bwana anaitwa Vai. Sawa, eh? Yeah, ni mpenzi wangu.
Okay.
Huyu ni shemeji yako Vai. Huyu ndo mdogo wangu ambaye nilikuwa nakwambia. Ya, anaitwa Mike.
Ah, mambo shemeji.
Ah, safi, karibu.
Asante.
Muona bwana. Kwa hiyo tuko hapa naishi wawili tu wenyewe. Si unajua?
Nimefurahi kumfahamu shemeji yangu mkarimu.
Asante, mimi pia hapa kufahamu.
Hana tabu, huyu mtu safi, hana tabu. Hana tabu kabisa. Umeona bwana? Kwa hiyo sikia. Afu samahani, naomba tuongee kidogo.
Okay.
Naongea mara moja. Sasa umesikia ndugu yangu? Samahani kwanza, sawa? Najua nimekufanyia surprise, lakini kwa sababu sisi wanaume huwa tunaongea na tunaelekezana. Ushaona? Ndio maana nimekuita hapa ili nikuelekeze. Simu yangu haina vocha. Simu yangu haina vocha, nimeshindwa kupigia simu. Sawa?
Hata kubipa haiwezi.
Kwa sababu nikaona tu kwamba wewe utarudi. Unajua vitu vingine nikaona ni force. Ushaona? Nikaona utarudi. Nikaona sio mbaya. Umeona? Huyu mchumba bwana. Nilikuwa hapa mtaani, nilikuwa natembea tembea, nimekutana naye nikapiga naye story muda mrefu kidogo kama wiki hivi. Akanielewa fresh. Ushaona? Akanielewa, ndio maana akaniambia bwana nataka nije kutembea unapoishi, tukaja. Sasa jinsi ninavyomuona hivi, na nikisema nimwache aondoke itakuwa dharau. Na itakuwa dharau kabisa kwa sababu yeye ni tayari, yani kuna mazingira fulani nishamtengenezea na amekuwa na imani na mimi. Kwa hiyo sasa nikisema kwamba aondoke hapa itakuwa sio kweli. Sasa cha kufanya hapa, wewe kwa sababu town kitambo, afu washikaji hapa wanakujua wengi, hata tukipitaga barabarani watu wanakuitaita vile. Sasa kama inawezekana, ushaona bwana, na inawezekana naamini, kwa sababu huwezi kushindwa wewe, watu wanakujua. Nenda kwa mshikaji, ka stay kwa leo. Kwa leo tu mimi nilale na mchumba.
Uko serious bro?
Ndio maana nimekuita pembeni hapa bro.
Hivi unaweza ukaitafuta heshima kwenye nyumba ya mtu?
Je, nikwambie. Ngoja ni.
Ngoja ngoja kwanza. Wakati unatoka kule nyumbani ulipokuwepo unakuja mjini, uliniambia mdogo wangu nakuja nikutoe kwako hapo nilale na mtu. Si uliniambia unakuja kukaa hapa ili usikilizie mitikasi mingine uone unafanyaje?
Sasa unaongea kwa nguvu anasikia. Alafu ngoja, aibu nitakayopata mimi sio mimi peke yangu, hata wewe utapata.
Ah, yani kuna muda, kuna
Kwa sababu gani? Yule dada hatujui sisi. Mimi nimemlaghai laghai tu kaja. Kwa hiyo ukisema uniaibishe, sio kwamba umeniaibisha mimi tu, hata wewe, hata
na aibu nitakupa vizuri we kwako.
no, najua.
Wewe si umeomba hifadhi?
Ngoja.
Si umekuja kwa mdogo wako? Sasa kwa nini unakuja kwa mdogo wako unaleta mamlaka?
Mike.
Mimi siwezi kuishi na mwanamke.
Yeah, Mike.
Siwezi kutongoza.
Na mimi sio kwamba nimesema naishi.
Sina nguvu mimi sina nguvu.
Mike, sijakwambia mimi namtongoza, naishi naye mwanamke.
Ah, sasa wewe unavyoniambia mimi nikalale nje ikiwa mimi kuna kwangu ninapokaa inakuwaje? Eh?
Unachokitengeneza.
Mimi nitaenda kumwambia kwamba wewe sio kwako hapa. Wewe hapa Umekuja kwa mdogo wako.
Nimekuita pembeni Mike ili tuongee taratibu. Sasa unapotengeneza mazingira ya sauti kubwa, sio kwamba unanikomoa, tunajikomoa wote. Aibu yangu mimi ni aibu yako. Wewe unaitwa Mike nani na mimi naitwa Musa nani? Hebu niambie, kama mimi napata aibu hapa ndugu yako wa damu, unataka kuniambia aibu hiyo hata ukipita babani si unasema bwana kakake yule pale ndio nani babaifu au kakake yule pale tapeli. Sio kwamba mimi peke yangu napata aibu. Kwa hiyo inatakiwa ujue na uwe na akili ya utambuzi. Usio unaongea ongea like unanikomoa. Kweli unaweza ukanikomoa, lakini mwisho wa siku hata mwenyewe unajikomoa. Haya matope unataka kunirushia na mwenyewe utajirudia. Yaani lazima chembe chembe itakudondokea. Kwa hiyo kuwa makini na maamuzi unataka kufanya. Mimi na wewe ni ndugu, na undugu ni hazina, na kama hazina inatakiwa ulibebe udhaifu langu, ulibebe tatizo langu. Sawa, kama unashindwa kubeba tatizo langu usiku huu, unataka kuniambia mimi nafanya nakuwa mgeni wa nani? Huyu mwanamke haya tuseme anaondoka. Mimi sifaidi na yeye nimeshamchelewesha hapa na kakaa, na baadaye unakuja sawa, sio kwangu, kwa mdogo wangu.
Wako hapa
Kwa nini nisitambe? Kwa hiyo unataka kuniambia ukijenga nyumba yako haya hapa sasa umepanga fresh. Ukijenga nyumba yako wewe, mimi tena nisiweke miguu juu ya sofa sasa.
kuna misingi ya kwa mtu. Yaani ukifika kwa mtu kuna misingi yake, sheria za nyumba yake zikoje, yeye anaishije, afanye kitu gani na wewe usifanye. Wewe umeshaona toka umefika, si una wiki mbili sasa hivi?
Yeah.
Ehe. Toka umefika hapo, ushaona mimi na mwanamke nimemvusha ndani?
Mimi nimepata emergency.
Na nijibu swali moja. Ushaona mimi na mwanamke nimemvusha ndani? Siwezi kutongoza. Ina maana naweza, ila naheshimu naishi na nani. Ina maana wewe mpaka unakuja kumleta mtu ambaye hajawahi kuingia kwangu hapa mtaani, tunapishana pishana tu hivi, hatuna mazoea, unakuja kumuingiza ndani. It means kwamba ajue sisi ndani tunaishije, ndani tuna nini, atoke hapo nje akatangaze. Akishatangaza kule anapata faida gani?
Kwanza sikia, kwanza
Tumedhalilika. Au kama ni kusifia, mtu anaweza akasifia kitu, ndio yale mambo ya kuja kutekwa hapo.
kapakubali, kasema ndani pasafi. Yaani kama watu tumeoa. Unajua kasifia sofa, kasema nzuri, kasifia mazingira, kasema mazuri, na pale nikimpeleka chumbani ndo kabisa anatangaza ndoa yeye mwenyewe. Nisikilize mimi, anatangaza ndoa yeye mwenyewe. Sikia, hapa cha kufanya yani kama inawezekana sawa. Okay, poa. Hata kama unasema kwamba labda mimi hapa nisikae naye, si ndio? Wewe basi kama vipi nitoe hata nani, hata teni mimi nikatafutia hata ya hoteli ya bei ya karibu hapo.
Yaani uzinzi wako mimi nikupe.
Ah, sasa
Kwa yaani mimi nikae ni support upuuzi, mimi nikalale guest, yaani nina kwangu afu nikalale guest.
basi poa, kalale wewe guest kalale. Yeah.
Wewe mtu mzima, yaani wewe mtu mzima, alafu kuna muda unabidi ujiheshimu.
Wewe unashindwa kuelewa, unashindwa unasema hivi. Unashindwa kuelewa tatizo lako.
Ngoja kwanza nizime na TV kwanza, huenda labda tutakuwa hatuelewani.
Mike, mgeni anaangalia TV unazima. Mgeni anaangalia TV unazima.
Anaweza akaona action akajiongeza.
Akajiongeza ndio wapi mgeni wangu sawa sawa.
Bro, mimi nakuvunjia heshima.
Poa, sawa.
Yaani hapa tunachoongea nakuvunjia heshima kabisa, na kuona kabisa unaanza kuvuka mipaka yako.
Sawa. Kabisa.
Mambo gani haya mtu? Wewe mtu mzima bwana. Ah.
Unasikia?
Aya, ngoja. Hata kama wewe, ngoja, hebu ngoja, eti.
Sawa sawa. Sawa sawa. Nilikuita pembeni, wewe ni mdogo wangu.
Ah, umeniita pembeni sawa.
Tatizo la kwangu mimi, ngoja nikwambie, wewe ni ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu.
Dada, ngoja nimshirikishe. Ngoja nimshirikishe.
Unavyotaka kumshirikisha mtu bure, sio kwamba unajenga, unanivua nguo mimi na mimi na sawa sawa sawa.
Au usinisukume sasa, upo, ngoja. Mwambie upo kwa nani?
Okay, tupo kwetu.
Mwambie upo kwa nani? Eti kakwambia upo kwa nani?
Tupo kwetu.
Kakwambia upo kwa nani?
Umesikia? Huyu okay, sawa.
Subiri kwanza, hebu ongea na wewe. Kakwambia upo kwa nani?
Sawa baby. Achana naye, achana naye. Huyu baby achana naye, njoo.
Ah, kakwambia upo kwa nani?
Baby achana naye. Huyu mimi mdogo wangu, sawa? Lakini mdogo wangu huyu hana nidhamu na mimi. Okay. Haina shida.
Ah, yani tatizo sio nidhamu, sio nidhamu.
Sikia Mike, sawa sawa sawa. Wewe umeshinda.
Umesikia?
Wewe umeshinda.
Huyu ndiye katoka kule kwa wazazi.
Umeshinda. Twende. Twende mama, twende mama, twende.
Njoo nikueleweshe.
Unataka kuongea mambo ya kwetu, unaenda kumchukulia mwanamke.
Ah, mambo ya kwetu wapi?
Twende baby. Baby twende.
Umesikia?
Umesikia Mike, yani kitu ambacho wewe unataka kufanya, unataka kutengeneza, unasikia?
Wewe dada. Huyu hapa sio kwake. Mambo ya kwa
Ndugu wangu, focus. Aibu unaotaka kunipatia mimi sio kwamba naaibika peke yangu. Hata yule akipita mtaani anakuonyesha kabisa kwamba kaka yake yule ni tapeli.
sio tapeli, sio tapeli, wewe ujiheshimu.
Haya masuala ya nyumbani unamsikia.
Yaani haujiheshimu.
Okay.
Brother, ujiheshimu.
Sawa, ila tambua mimi umri wangu naweza nikakugea lazi na ikakubali.
Wewe lazi gani? Lazi gani unataka kunipa?
Okay, nigia hata 5,000 basi mimi nitajua naongezaje mimi nikajua.
Ya nini? Mimi nishakwambia siwezi kusupport kwenye hela ya uzinifu hata siku moja. Umwa fanyaje, nitasimamia chochote, nitauza hata chochote cha ndani, ila siwezi kusimamia kwenye kuzini. Eti unaenda kuzini wewe, uumwe huko upate magonjwa yako, utoke hapo uanze kuja tena, mdogo wangu hapa nina hichi nina hichi.
Aliyekubariki wewe hela ya kupanga chumba ndo kaninyima mimi, lakini ipo siku na mimi nitapata.
Ipo siku sasa hiyo hiyo utapata na kutafutia na nauli, ukapatie nyumbani,
Ipo siku. Ipo siku unanifukuza kwako?
ukapatie nyumbani, kwa sababu kama
Unanifukuza kwako kisa mimi kupata mwanamke? Unanifukuza kwako? Sawa. Sawa.
shakushinda hapa bro.
Baby.
Mambo gani ya kipuuzi, mtu mzima ujiheshimu.